Mmemsikia Nape akinirarua jana bungeni, au sio?
Anaitwa Tundu Antipas Lissu,
Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivi, kwa sababu asingekuwa rais wetu.
akisema haya mambo yamefanywa kwa sababu rais aliyepo ni Mzanzibari. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania kwa kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Miungano mingi imekufa, wamejaribu wenzetu katika bara la Afrika, katika mabara mengine. Kuna watu wameungana miaka miwili mitatu, miaka 10, miaka 5 imeshindikana. Sisi miaka 60 imewezekana. Hongereni sana Watanzania. Lakini na hapa niwapongeze waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Karume kwa kuasisi jambo ambalo kwa kweli limedumu kwa miaka hii 60. Na niwapongeze marais wote kuanzia rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na sasa tuko na Mama Samia awamu ya sita, tunasonga naye mbele na amesema kazi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona vinaelea vimeundwa. Tumefikishwa hapa na misingi ambayo ndio imelifanya taifa letu leo tunajivunia. Misingi hii mmojawapo ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka imeasisiwa yamefanyika marekebisho kadhaa, lakini kubwa kuliko yote utamaduni tulioujenga wa kuiheshimu katiba yetu. Hii katiba, Mheshimiwa Naibu Spika, imetuunganisha Watanzania bila kujali makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali tunakotoka, na imetupa amani na utulivu, tunaheshimiana, tunaenda salama, kwa sababu hii katiba imetufikisha hapo, na ukajengwa utamaduni wa kuiheshimu, kuifuata, na ndio maana tukiapa tunashika katiba na tumeapa kuilinda na kuitetea. Sasa Watanzania asilimia 70 mpaka 80 tumezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo hatujui kule nyuma, si tunajua muungano wetu, na ndio maana ni muhimu sana Watanzania tukahamasishana kuulinda na kuutetea kwa wivu na nguvu kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati mbaya kumeanza kutokea wanasiasa wenzetu, na nadhani kwa kufilisika kisiasa wameanza kutomasa tomasa utamaduni wa kuheshimu katiba yetu, utamaduni wa kuheshimu muungano wetu, na wanatumia maneno ya hovyo kidogo ambayo tukinyamaza tukayavumilia kidogo kidogo, huu utamaduni utaporomoka, tutaliangamiza taifa letu. Muhimu tuwakemee. Na hapa nataka nitoe mfano. Yuko mjomba wangu mmoja anaitwa Tundu Antipas Lissu. Juzi akiwa Babati Manyara, amesimama mchana kweupe akaanza kukosoa baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kukosoa sio tatizo, lakini alikuwa anakosoa akisema haya mambo yamefanywa kwa sababu rais aliyepo ni Mzanzibari. Hili tukilinyamazia litaota mizizi, litabomoa taifa letu. Hatuwezi kukubali mtu mmoja akalewa na kaleweshwa na utu, ubinadamu, uzalendo na uungwana wa huyu anayemwita Mzanzibari. Lissu huyu alikuwa amekimbia nchi yetu, karudishwa na Rais Samia, kalipwa fedha zake, karuhusiwa kupanua mdomo hadharani peupe na mikutano ya hadhara, lakini leo kakereka. Na kukereka ni jambo la kawaida kwa sababu hatuwazi sawasawa wote. Leo tukiruhusu maamuzi ya serikali zetu, maamuzi ya viongozi wetu yakakosolewa kwa namna anakotokea, kwa jinsia yake, kwa dini yake, kwa kabila lake au ukanda anakotoka, tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu.
Na hapa nataka kuwaomba Watanzania, na mimi hili jambo limesemwa siku mbili tatu zilizopita, nilitegemea chama chake na viongozi wake watamkemea. Kwa kuwa wameshindwa kumkemea, nataka tutumie bunge hili tuwaambie Watanzania wakikemee chama hichi na viongozi wao na tukitenge, kwa sababu sisi tunaujua Utanzania wetu. Makabila yetu, mimi Makonde, mke wangu Mkuria, watoto wangu hata ukiwauliza hawajui ni kabila gani. Leo kwenda kuwapeleka kila jambo anasema huyu amefanya kwa sababu ni Mzanzibari, angekuwa ni Mtanganyika asingefanya haya. Alafu bila aibu anakwenda kuwaomba Wazanzibari kura na kuwataka waunge mkono chama chake. Hili jambo lazima tulikatae, na kama Watanzania tutumie nguvu zetu zote kulaani na kukemea upuuzi huu ambao unataka kuligawa taifa letu. Rais huyu amekuwa muungwana sana, katumia katiba hii ambayo sawa, kama yako mapungufu ya katiba hata ilipotungwa mwaka 77 sio hii tulionayo. Tumekuwa tukirekebisha hapa na pale kulingana na mahitaji na mazingira, hakuna shida. Lakini Watanzania tuna utamaduni wa kuheshimiana, hata tukikosoana basi tuheshimiane. Leo anatokea mwanasiasa kwa kutaka tu madaraka, yuko tayari kuligawa taifa letu, na anasema kwa kusisitiza, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Leo tukiruhusu haya, tunataka kuligawa taifa letu. Nimesimama kusema Watanzania tusikubali upuuzi huu, na mimi nitawashangaa Watanzania waliozaliwa wakati wa Muungano, hata wanaokwenda kumsikiliza mpuuzi huyu, tumkemee, tumtenge, tumlaani, ili awe fundisho kwa wenzake, waache kutumia tamaa zao kuligawa taifa letu. Tusikubali. Na Watanzania, kwa sababu kama ana hoja, platform zipo. Ni rais huyu Mzanzibari amemsema, ndio aliyesema andamaneni, polisi kawalindeni, na leo walikuwa wanaandamana hapa, wamelindwa na polisi, wamesindikizwa walikoenda, wamesababisha foleni Dodoma hapa, magari yamesimamishwa ili wao waandamane kwa uungwana wa huyu mama anayemtukana. Wote kwa pamoja tumlani, tumkemee, na kwa sababu chama chake kimenyamaza, na chenyewe tukizike, tuachane nao. Wako viko vyama watu ambao hawataki kuheshimu katiba tuliyojiwekea, na mama anasema katiba yetu sio msafu, ameruhusu tujadiliane, na akasema mchakato twendeni, akaunda timu na wao walikuwemo, wengine wakazira. Sasa kama ameshindwa kutumia platform kujenga hoja yake, ninadhani tusiharibu taifa letu, tusikubali. Ninaunga mkono hoja ya Waziri wa Katiba na Sheria. Ninapongeza misingi iliyojengwa kulifanya taifa letu lifike hapa. I am proud of my nation. Ukizitembelea nchi za majirani zetu, watu wanaulizana kwa ukabila wao, kwa udini wao, kwa ukanda wao, na wanagawana madaraka kwa utaratibu huo. Mwenyezi Mungu amelibariki taifa letu, makabila zaidi ya 126, hatugawani kwa makabila. Hawa wapuuzi wanaotaka kutupeleka kutugawanyisha kwa makabila, lazima tuwakemee kwa sauti kubwa, lazima tuwalaani kwa sauti kubwa. Na niwaombe, muungano huu ni wetu, sio wa wanasiasa wachache. Kwa ajili yetu, watoto wetu na wajukuu zetu, tuutetee, tuulinde kwa wivu mkubwa. Kama yako mapungufu ya kikatiba, ya kisheria, ya kiutaratibu, tukosoane, turekebishe, Kwa nidhamu, tukosoe, turekebishe kwa kuheshimiana, wawe na adabu kidogo, na hili liwe fundisho kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Asante sana.
Mmemsikia Nape akinirarua jana bungeni, au sio? Na bwana Amos Makalla. Amos Makalla hakuwa mbunge mahali fulani hapa? Mvomero, sio? Wamenirarua jana. Na wanasema kwamba mimi nataka kuvunja misingi ya undugu na misingi ya umoja waliotuwekea hawa wazee wetu, misingi ya kutokubaguana. Mnanifahamu? Huyu Lissu mbaya alaaniwe, asiposhughulikiwa na chama chake tukikatae, si ndio maneno yake? Sawa sawa. Nataka nitumie muda kidogo hapa. Ndugu zangu, katika nchi hii hatukuwekewa utaratibu wa kutokubaguana. Ukweli wa Mungu ni kwamba ubaguzi ulianza mapema sana katika nchi yetu mara baada ya uhuru. Na huo ubaguzi uliwekwa kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu na kwenye matendo ya serikali zetu. Mnataka niwape mfano? Jeshi letu linaitwaje? Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa miaka 60 iliyopita baada ya jeshi tuliloachiwa na Waingereza kuasi na kutaka kumpindua Nyerere. Tarehe 25 Januari mwaka 64, wiki moja baada ya maasi. Yale maasi yalizimwa na majeshi ya Uingereza. Mwalimu Nyerere aliomba msaada wa Malkia ili kuokoa urais wake kutoka kwa waasi wa jeshi la Tanganyika. Tarehe 25 Januari, wiki moja baada ya maasi yale, Mwalimu Nyerere alihutubia taifa akasema hivi: tutaanzisha jeshi jipya na hilo jeshi litakuwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania kweli, wa Tanganyika, tulikuwa tujaungana na Zanzibar. Na sharti la kwanza la kuwa mwanajeshi lazima uwe mwanachama wa TANU. Uwe mwanachama. Na akasema umoja wa vijana wa TANU, walikuwa wanaitwa TANU Youth League, waende kwa wakuu wa wilaya wakajiandikishe ili waingie kwenye hili jeshi jipya. JWTZ liliundwa kama jeshi la chama cha siasa cha TANU. Mnashangaa wakiwa ma CCM hawa wanajeshi? Mnashangaa? Ukweli ni kwamba yeyote yule wa umri wangu mimi, yeyote yule wa umri wangu mimi aliyekwenda chuo kikuu au chuo cha ualimu au chuo kingine chochote nchi hii, lazima alipitia jeshini, na alipopitia jeshini lazima alipewa kadi ya CCM. Lazima. Na ukienda chuo kikuu huulizwi vyeti vyako vya shule kwanza, unaulizwa kadi ya CCM. Mnanielewa? Huo sio ubaguzi ni nini? Kama we sio mwanatanu, huwezi ukajiunga na jeshi, huwezi ukajiunga na polisi, huwezi ukapata kazi serikalini, huwezi ukaingia chuo kikuu, huwezi ukapata chochote nchi hii. Sio ubaguzi ni nini? Huwezi ukagombea Kama sio mwanachama wa TANU huwezi ukagombea wenyekiti wa kijiji wala udiwani wala ubunge wala urais. Huo sio ubaguzi, ni nini? Uliwekwa kwenye katiba tangu mwaka 64. Mnanifahamu? Kwa usipokuwa na kadi yao wala usihangaike. Huo sio ubaguzi, ni nini? Tumekwenda sasa tunagombania haya mambo ya Zanzibar. Mambo haya ugomvi umeanzia kwa sababu nimesema huyu Mzanzibari kwa sababu ya katiba hii ananyang'anya ardhi za wananchi wa Tanganyika, anagawia mashoga zake Uarabuni. Si ndivyo nilivyosema? Imewauma kweli kweli. Hakuna aliyesema ni uongo. Hakuna aliyesema ni uongo. Kwa sababu ni kweli. Ananyakua ardhi ya Masai everywhere. Ananyang'anya watu ardhi kila mahali. Ameuza bandari zetu zote, sio za kwao. Kwa sababu tu ya katiba. Katiba ndio inamfanya awe rais, na akiwa rais anakuwa Mungu, na kwa sababu Mungu ananyakua mali zote za huku kwetu. Ni kwa sababu ya katiba. Sasa wanapiga kelele sana kwa sababu tumemgusa Mungu Malkia. Lakini ukweli ni kwamba ubaguzi uko kwenye katiba. Jana nilisema Dodoma, katiba ya Zanzibar. Tuna katiba mbili nchi hii, moja hii ya Jamhuri, nyingine ya Zanzibar. Ya Zanzibar inasema kutakuwa na Mzanzibari Zanzibar kwao na huku kwetu. Huku kwetu wakija wakijiandikisha kupiga kura, wataandikishwa, watapiga kura. Wewe Watanganyika huwezi ukapiga kura Zanzibar na Utanzania wako. Iko kwenye katiba na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar. Sio ubaguzi nini? Niambieni watu wa Morogoro. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, una haki ya kumiliki ardhi huku. Ukiwa Mtanganyika, kama huna ardhi huku, hutaipata kule, kwa sababu sheria za ardhi za Zanzibar zinasema ardhi ya kule ni ya Wazanzibari, wana haki na fursa kule huku. Kwa katiba yetu, mkuu wa wilaya mlikuwa mnamsema sema hapa anaitwa nani? Shaka Hamdu. Yule alikuwa mwenezi wa CCM majuzi. Shaka Hamdu kitu gani sijui. Ndio mkuu wa wilaya wa wapi? Kilosa, sio? Yule ni wa wapi? Ni wa Kigoma. Ni Mzanzibari au sio? Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mkuu wa wilaya kule na kuwa mkuu wa wilaya Kilosa. Wewe wa hapa mkuu wa wilaya Zanzibar. Inawezekana. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mbunge kule na una haki ya kuja Dodoma kwenye bunge la huku. Ukiwa Mtanganyika unaweza kwenda kuwa mbunge kule. Kule ni kwa Wazanzibari. Haki za kule na fursa za kule ni za kwao, sio za kwetu. Huo sio ubaguzi, na umeandikwa kwenye katiba. Kwa hawa CCM hawa wanapotuambia baba wa taifa alituachia undugu, mapendano, haya maneno haya ya katiba yao, haya ni maneno ya mapendano, haya ni maneno ya umoja, haya ni ya umoja. Ukikutana nao chini, mkiwa nje ya nani, wanasema hapo mheshimiwa ulisema kweli. Tuna katiba Tuna katiba ambazo zimetengeneza ubaguzi mkubwa. Ubaguzi mkubwa uko kwenye katiba zetu mbili. Huku wanazungumza mapendano, umoja, undugu, nini. Hiyo ni uongo wa kuaminisha wasiojua. Unanielewa? Sasa wanakasirika kwa sababu haya maneno yamesemwa na mtu ambaye anajua tarehe yake ya kufa. Nani anayejua siku yake ya kufa au saa? Nani anayejua atafia wapi? Hakuna, au sio? Ila kila mmoja wetu anajua atakufa, au sio? Kwa hiyo usiogope kitu ambacho hukijui, hujui, kama wanavyosema watu wa kanisani kwetu, hatujui siku wala. Unaogopa nini wakati hujui? Unaelewa? Na huyo bwana mkubwa huko asipoamua hufi ng'o, anaamua kwa, niulizeni mie. Unaelewa? Niulizeni mie. Kwa msiogope. Kama ingekuwa ni kutishana, kuna mtu ambaye angeogopa kama mie? Wewe unafikiri kwa nini niko si niko vile vile wa siku zote? Na chechemea chechemea kidogo tu. Kwa sababu tusitishane. Najua kuna siku nitakufa, sijui siku wala saa. Kwa hiyo tusitishwe, tufanye ni huo. Tumewaita kwenye maandamano na hamjajitokeza kwa wingi sana, lakini tumewaita kwa sababu hiyo, kwa sababu njia iliyobaki sasa, kwa vile hawataki mazungumzo, iliyobaki ni kuitafuta barabarani na mitaani kwa maandamano, kwa nguvu za umma. Tusipopata kwa njia hizo tumekwisha. Mnanielewa? Nani amenielewa? Mmenielewa Morogoro? Basi kama mmenielewa, nawashukuruni sana. Tutakutana siku nyingine na Mungu awabariki sana.